Hello guys. I hope mko salama, mko fiti my people. Mi pia niko fiti. Najua hamjaniuliza but I have to tell you. Anyways, there is this breed of Delilas that I want to talk about. Kuna Delila ambazo wanaweka standards ambazo wao wenyewe wanachistua. Hawajui hizo standards mahali wametoa, lakini wamejiwekea standards ambazo wao wenyewe hawajiwezi. For example, kuna gaidi amekualika muende pengine dinner ama muende drinks ama muende tu outing. Delila ametoka hapo ameenda kujifanya yeye akurangi sijui kawaida on a normal day basis. Delila anakula hizi vitu zinaitwa vodka ama sijui konyagi, vodka hii jip jip. Delila ameanza kusema yeye anakunywa Blue Label, anakunywa sijui Black Label, sijui anakunywa gani. Delila jiulize, hizi standards zinaekea huyu gaidi, hizi standards zinaweza ama haziwezani? In the event that huyu gaidi aniwachuke hapa kwa hii bar ama aniwachuke kwa hii kilabu ama kwa hii hoteli, nitaweza kulipa hii bili ambaye ameniwachukia? Because most of you Delilas mnapenda kwenda outing bila hata shilingi 5 kwa mfuko. Ukienda mahali ukiitisa kitu, itisa kitu ambacho unaweza lipa. In the event that huyo gaidi afanye pata potea, pika pu, afanye pika pu juu kuna magaidi wengine wako na ukiritimba hapa nje. So that rubbish of you setting standards ambazo uwezani, wachuka hizo standards. Kama umezoea kula konyagi, weka konyagi kwa meza. Kama umezoea kula hizi wine, weka wine kwa meza. Wacha kuitisa vitu ambazo wewe mwenyewe ukiwachia hiyo bili utajonga viazi for 2 weeks ndio iwezekana kutoka hapo kwa hiyo premises. So Delilas, wacheni kuumiza Poijard, wachuka kuumiza gaidi by setting standards ambazo wewe mwenyewe uwezani. Set standards ambazo unawezana. Itisa kitu ambayo unaweza lipa wewe mwenyewe kama uko peke yako. Sawa? Kieleweke.